Yes, kupitia eNEWZ ya EastAfricaTV tuko na Nay wa Mitego, miongoni mwa wasanii ambaye huwa anafanya show nyingi sana nje ya Dar es Salaam na sometimes anakuwa kwenye mikoa ambayo wasanii wengi hawajafika au kwenye vijiji na wilaya nyingi ambazo wasanii wengi hawajafika sehemu tofauti Tanzania. Leo kwenye eNEWZ anasema kwamba asilimia kubwa sana ya wasanii Tanzania hawajulikani kwenye mikoa tofauti kwa sababu hawajitangazi au wanadhani umaarufu wao unaweza kuwafanya wao wanajulikana sehemu hizo, kumbe sio kweli. Yeye amefanya tour na amefanya show nyingi sana na hilo analijua. Anasema kuna siku alifanya show na ilihudhuriwa na watu 150 tu pamoja na umaarufu wake. Kwenye eNEWZ ya EastAfricaTV pia Nay wa Mitego anasema kwamba amesikia diss la Bwana Misosi.
Kina nani wanafanya mziki wa wananchi, kuna wakina nani wanafanya mziki wa kuwaimbia wasanii wenzao, kuna wakina nani ni wasanii wa media fulani tu, yaani wao kwa sababu wanasikika sehemu fulani tu na wanabakia kuwa ni wasanii wa sehemu fulani. Kuna wasanii ambao ni wa Dar tu, yaani wao hapa Dar wana jina kubwa sana, lakini ukimpeleka Mbeya, ukimpeleka Iringa, ukampeleka Mwanza, show yake peke yake watu 20 hapati, lakini ni wasanii wakubwa.
Hapo tunaweza tukasema tunawazungumzia sasa wale mastaa fake au
Sio mastaa feki, naweza siwezi nikasema ni mastaa feki, ni mastaa labda ni mastaa robo. Tanzania ni hata robo ya yani Dar es Salaam hata robo ya Tanzania, hatuwezi kusema ni robo ya Tanzania. Wanajulikana sehemu ndogo sana kwa sababu Dar es Salaam ndio kuna kila kitu, wamepambania hapa na wanachokifanya ni cha hapa, basi wanakubalika hapa. Huko kwingine nadhani hata watu hawafahamu.
kwa mziki wa Tanzania au kwa mastaa wa bongo ambao unawafahamu, labda unaweza ukasema ni asilimia ngapi ambao kwa uhakika wanafahamika kila mkoa ambapo umepita, yani kwamba asilimia kadhaa wanajulikana kila nilikopita mimi.
Asilimia 15 kama sio 20 ya 100 ya wasanii wa Tanzania ndio wanafahamika huko mikoani. Kwa sehemu chache ambazo nimejaribu kuzunguka ambazo si za mjini sana, ni za wilayani, ni asilimia 15 au 20, haifiki hata 30. Wengi tunafahamiana wenyewe kwa wenyewe, wengi tunajuana tunamfahamu mtu kwa wimbo. Ukimtajia jina fulani mtu ajui ndio nani. Bwana wimbo fulani unaojua, mtu labda atajua wimbo lakini hamjui. Ina maana wewe hujakamilika, huwezi ukasema wewe ni star ambaye unajulikana, wimbo wako unajulikana.
Nay, hizi kiki ambazo zinafanyika mjini huko ulikopita, umeona labda zinasaidia au zina msaada wowote kwenye sanaa yenu?
Kwa sababu nazungumzia show 3 au 4 ambazo nimezifanya wilayani, yani sio mjini. Nikizungumzia kama Bunda ambapo nilifanya show kubwa sana na niliposti kubwa sana ambayo sikuitarajia kabisa. Kuna sehemu, kuna Simiyu ambako nilifanya show kubwa pia, ilikuwa ni ya uwanjani. Na sehemu kadhaa zingine kama 2 hivi au 3. Kwanza watu hawajui hata Instagram ni nini. They don't know. Hawajui.
Kwa hiyo kiki za
Yaani ukisikia story na kiki zinazoendelea ambazo hazijaonekana East Africa TV au East Africa Radio, hawajazungumzia, hawajafanya nini, ujue wananchi hawajui hicho kitu. Umenielewa? Tumetoka kuongea juu ya ukubwa nilionao na mashabiki nilionao.
nikashangaa mtu kama Misosi hakufahamu wakati yuko mjini hapo.
Inawezekana, inawezekana.
Kwani anasema una laana eti kila ngoma unayotoa BASATA wanaifungia?
No, huwezi jua ni mtazamo wake.
Umeshawahi kupishana?
Nikwambie kitu, mimi siwezi kupingana na chochote alichokiongea. Yuko sawa.
Ushakutana na Bwana Misosi?
Yeah.
Umeshawahi kufanya naye kazi yoyote au kuplani kufanya kitu chochote na yeye?
Hatuna ukaribu huo. Umeelewa? Ijapokuwa ni mtu ambaye ashafanya kazi Free Nation, ambapo mimi ndio mmiliki wa studio. Ni bro ambaye mimi najua kazi zake, nazipenda na appreciate anachokifanya. Mmoja kati ya watu ambao nasikilizaga nikiweka zile old school, siwezi kuacha nyimbo ya Nitoke Vipi. Yeah, nzuri.
Unafikiri kuna haja labda ya kuchukua ushauri wake na kuanza kutengeneza nyimbo ambazo tukizitoa sasa hivi tutakuwa hatuitwi tena BASATA na kufungiwa kama yeye anavyosema?
Kama hivyo ulivyosema yeye tayari ni bro wako. Labda kama kaka yako kuna kitu kakiona kwamba mdogo wangu hafanyi hiki kitu sawa.
Kila mtu ana gemu yake. Umeelewa?
Lakini yule ni kaka yako.
Kila mtu ana gemu yake. Sio kila kaka unaweza kumsikiliza. Chapo mwendo, bwaga manyanga, pesa ya Simba leo na bet kwa Yanga. Kisanga, majanga, vita ya bunduki wewe unakuja na utamu wa tobo ni kutoboa. Mashine isage na kukoboa, kisu cha kukata dodo ni shakinoa, maana sitomaliza kwa kudonoa.